Mabano mtoni na ziwani.
Sawa.
Mzee wa Yesu, nabii mwonaji, Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo.
Hapana, hii amina siyo kabisa. Nahitaji amina iliyokubalika mbele za Bwana. Mzee wa Yesu ndiyo nabii mwonaji wa kimataifa, ni nabii mwenye kuleta mafunuo mapya kwa watu wake kila siku. Ninatamani watu wakisimama wakirukaruka, kwa sababu ni nabii anayetuletea chakula kilichopikwa vizuri, ni nabii anayetuletea neno la ufunuo. Hebu simama, rukaruka ukishangilia hapa ulipo. Hapana, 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 hapana! Piga kelele kubwa kabisa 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 kabisa, shangilia kigelegele kikubwa kabisa, piga shangwe sana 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 sana. Leo hii wameletea ufunuo unaosema kufunga uchawi wa baharini, mtoni na ziwani. Haleluya! Anatuletea mambo mapya nabii Mwanashi. Anataka baraka ingie ndani ya maisha yako, anahitaji mafanikio ingie ndani yako. Hebu mpigie makofi mengi kabisa kabisa kabisa. Haleluya! Tutampata wapi nabii kama mzee wa Yesu? Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Ninahitaji watu wachangamke. Twende msomaji wangu.
Kufunga uchawi wa baharini kwenye mabano mtoni na ziwani.
Ndio, ndio.
Je, umewahi kujiuliza kwa nini watu wengi huota ndoto wakiwa mtoni au baharini au ziwani?
Swali kwako. Haleluya.
Amen.
Je, umewahi kujiuliza hivyo? Twende.
Kwa nini mapepo mengi husema tumemuingia wakati akitoka mtoni au baharini kuogelea au kuchota maji kisimani? Kiulizo. Kati ya nchi kavu na baharini ni nini kilitangulia? Nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 10. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Fungua semi.
Ndio.
Mungu akasema mkato, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja mkato, ili pakavu paonekane nukta mkato.
Ndio.
Ikawa hivyo nukta. Mstari wa 10.
Wa 10.
Mungu akapaita pale pakavu nchi nukta mkato, na makusanyiko ya maji akayaita bahari nukta mkato.
Ndio. Ndio.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema nukta funga semi. Inaonyesha kwamba maji yalikuwepo kabla ya nchi kavu mkato.
Ndio.
Pia ukitazama ramani ya dunia zaidi ya 70% ni maji ya bahari nukta.
Ndio.
Kuna utawala mkubwa sana katika maji nukta. Mungu anapomuumba mwanadamu anampa maagizo maalum ya kutawa viumbe vya baharini mkato.
Sawa. Kutawala viumbe vya baharini. Endelea, endelea.
Na mwili wako ni maji 80% mkato.
Sawa.
Hivyo kuna urahisi sana hizi roho za majini kumiliki nukta. Hawapendi mahali pasipo na maji.
Na maji.
Inatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 hadi 45. Samaki wa baharini ni ulimwengu wa roho uliopo chini ya maji mengi. Mmeshaona katika ndoto kuna majumba ya viumbe wa aina nyingi nukta. Kuna utajiri mwingi pia umefichwa baharini mkato, kwenye mito na maziwa nukta. Mbona Farao anaota ndoto ng'ombe wanatoka mtoni?
Kila kitu. Endelea.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa kwanza hadi wa tatu nasoma Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen, amen.
Na Mwanzo 1:28 nasoma Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Fungua semi.
Ndio.
Mungu akawabarikia mkato. Mungu akawaambia mkato, zaeni mkato, mkaongezeke mkato, mkaijaze nchi mkato, na kuitiisha nukta mkato.
Ndio.